Amesema lengo la kufanya hivyo ni kuona vijana hao wanakuwa na uwezo wa kujiajiri wenyewe na kuacha kutegemea ajira za serikali ambazo ni chache. Aidha, Mheshimiwa Gulam amewashukuru mawakala wa vyuo kwa kusimamia shughuli za kuwapeleka wanafunzi katika vyuo vya nje ya nchi kwa lengo la kuongeza taaluma hasa za teknolojia kwa faida ya taifa. Mwakilishi wa mawakala wa vyuo vikuu Abdul Malik Molel amesema wamekuwa karibu na wanafunzi wanaosoma nje ya nchi kwa kuwasimamia majukumu yao ili kuona wanapata fursa ya kwenda kusoma nje ya nchi.
Kwa sababu wanafunzi wanaotoka kusoma katika elimu ya Tanzania unapowapeleka nje ndio wanafunzi wanakuwa leading na wenye kuperform vizuri katika vyuo vikuu hivyo.
Naye Profesa Charles Kihamba, katibu mtendaji wa Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania, amewataka wanafunzi kutumia mawakala aliyosajiliwa wakati wanapotaka kujiunga na vyuo ili kuepukana na vitendo vya utapeli.